Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 22 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukuhabarisha na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbusha wewe ambaye ndo mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, ninalo gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwanahalisi, lakini pia lipo gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Wamachinga Spoti na gazeti la Dira Mtanzania, sambamba kabisa na gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti hili la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti pendwa la habari za michezo. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuoneshwa kwa ukubwa katika gazeti hili katika siku hii leo. Namuona kocha Benchika kutoka pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Clatous Chota Chama ambaye amekwisha kusimamishwa ndani ya kikosi hicho. Na upande wa mpira huku namuona Simon Msuva ambaye amekwisha kuvunjiwa mkataba katika klabu yake ambayo alikuwa kikipiga huko Uarabuni. Na tuanze na hii taarifa ambayo inamuhusu Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika siku saba ngumu kwa Benchika, siku saba ngumu kwa Benchika, atangaza vita Chama, asimamishwa pamoja na Kapama katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Maniu yaingia sokoni kuweza kutafuta wachezaji ambao wataenda kusajiliwa katika dirisha dogo hili la usajili. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sasa ni zamu ya Msuva, Yanga Afrika yaamua kuweza kumrudisha wa Algeria, warahisisha kazi. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. So awachafua mashabiki, so awachafua mashabiki, huku mabao 14 ndiyo ambayo ameweza kufunga toka 2016 mpaka 2017 katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika katika ukurasa 9 ratiba ligi kuu Tanzania leo Jumatano, kesho Jumatano, Tabora United kuweza kukipiga dhidi ya Yanga Afrika majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Jamhuri huko mkoani Dodoma. Ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mlale ashtukia jambo JKT Tanzania na baka kuna mkono wa mtu, huku kumekucha Mapinduzi Cup Simba Yanga mambo fresh kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndivyo ambavyo gazeti hili la Mwanaspoti limeweza kuripoti katika siku hii ya leo. Kamata nakala ya gazeti hili kuweza kupata ukweli na undani wa taarifa hizi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra, wao hupenda kumuita screen protector, na habari hii inaandika Yanga Tabora United wajipange, itaanza na Bandari ya Kenya katika kombe la Mapinduzi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yahitaji alama 9 kuweza kufunga mwaka. Simba yahitaji alama 9 kuweza kufunga mwaka. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Savic sijafurahisha na kiwango cha Barcelona. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamata gazeti la Nipashe Uweze kupata undani wa taarifa hizi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Benchika, na habari hii inaandika Simba Sport Club kuweza kuivaa KMC kesho, na Chama pamoja na Kapama wasimamishwa, utovu wa nidhamu wasimamisha kazi Kapama pamoja na Clatous Chota Chama katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tanzania Prison yelaza Namungo goli 1-0 katika dimba la Sokoine. Ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamata gazeti la Mwanahabari uweze kupata undani wa taarifa hizi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na tuhuma zake za kuwa na utovu wa nidhamu ndani ya kikosi hicho, lakini pia ameweza kusimamishwa kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Chama Kapama wapigwa chini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, utovu wa nidhamu ndicho chanzo. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Geita Gold yaibamiza Singida Big Stars goli 1-0 katika dimba la Nyakumbi Complex, huku Dar es Salaam Young Africa kuifuata Tabora United katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Wamachinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa kama ilivyo katika magazeti yote ya michezo leo hii. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Chama asimamishwa Simba, ni madai ya utovu wa nidhamu, yumo pia Nasro Kapama. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF yaingia mkataba wa ushirikiano na Saudi Arabia. TFF ili ni shirikisho la mpira barani nchini Tanzania, ambapo limeweza kuingia mkataba wa ushirikiano na Saudi Arabia. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia TFF yafungulia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na pamoja na kuweza kufunguliwa kwa uwanja huo, lakini bado mechi kati ya Tabora United na Young Africa hapo kesho itachezwa katika uwanja huo wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, na mechi hiyo itaenda kuchezwa katika dimba la Jamhuri huko mkoani Dodoma majira saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa, huku Simba yarejesha makali yake ligi kuu kesho kuivaa KMC. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiula wa Chekta ashinda wenyekiti chipukizi taifa, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo hivyo katika upande wa pili wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho pamoja na Max Mpia Nzengeli. Upande wa pili namuona Jean Othos Baleke pamoja na Onana Somba Somba, pasipo kumsahau huyu ni mchezaji mwingine nani Hukibu Dennis. Na habari hii inaandika tunapata raha pale ambapo tunashinda, tunapata raha pale ambapo tunashinda, linaandika gazeti hilo la Spoti Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu. Habari nyingine katika gazeti hili la Spoti Uelekeo linaandika kimeumana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Chama pamoja na Kapama wasimamishwa kupelekwa katika ile kamati ya nidhamu, huku bajeti ya AFCON ipo kamili hao yafumuliwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ivory Coast yakimbiza Morocco Geita katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Spoti Tanzania Leo. Katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na Weza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Ukurasa wa michezo ndizo ambazo habari tunaziangazia. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis mkandaji Prosper, na habari hii inaandika njia hii Simba Yanga kupenya robo fainali, wakitumia njia hizi Simba pamoja na Yanga kuweza kupenya, kuweza kufuzu kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Njia gani hizo? Kamata gazeti la Spoti Tanzania leo ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF Saudi Arabia zaingia ushirikiano wa kuweza kukuza soka. Ukurasa 9 na ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Geita Gold na Tanzania Prisons zinang'ara ligi kuu Tanzania bara, huku Chama apigwa chini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Kapama. Utovu wa nidhamu ndicho ambacho kimeweza kuambiwa kwamba amekuwa utovu wa nidhamu kupelekwa katika ile kamati ya nidhamu. Kitambi yametimia katika kikosi cha Geita Gold. Gamondi apiga saluti ushindi wa Medeama, lakini pia Mbabe apiga mbili birthday yake Ligi A. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Spoti Tanzania leo, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha rais wa TFF, lakini pia kuna kiongozi wa Saudi Arabia hapa wakiwa wakitia saini katika baadhi ya mikataba ambayo imeweza kuingia TFF pamoja na Saudi Arabia katika ushirikiano wa habari za michezo. Na habari hii inaandika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi sasa ruksa, lakini pia hautoruhusu kucheza mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ukikaribishwa na Tabora United. Na habari nyingine inaandika Simba Sport Club Yanga kurejea katika ligi kuu Tanzania bara Jumamosi, na Chama Kapama wasimamishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na habari hii inaandika Geita Gold Tanzania Prison nyota za ng'ara. Geita Gold na Tanzania Prison nyota za ng'ara. Chama Kapama yamewakuta huko ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanaosimamishwa na kuweza kupelekwa katika ile kamati ya nidhamu. Gamondi Medeama ilikuwa mechi bora kwake, huku ajali ya basi ya ua mchezaji kocha huko Algeria. Ukurasa 22 ndiko ambako ndani wa taarifa hii umeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika siangalii jina kupanga kikosi. Benchika afunguka, siangalii jina kuweza kupanga kikosi. Yule ambaye ameweza kuonyesha kiwango safi katika uwanja wa mazoezi ndiye ambaye hupata namba katika mechi husika, amefunguka kocha la Makombe. Ndivyo ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kumpa hilo jina. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu ninaliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda, na habari hii inaandika mgao wa umeme Makonda kula sahani moja na TANESCO pamoja na vigogo wote wa TANESCO. Kumradhi, mgao wa umeme Makonda kula sahani moja na vigogo wa TANESCO. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema sasa yaja kivingine, Chadema sasa yaja kivingine, yaweka kando kauli zake za kugombea uchaguzi. Vigogo wajichimbia vijijini kufanya maandalizi. Mnyika anika kinachoendelea, asema muda wa mwafaka ukifika kamati kuu itafanya tathmini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madaraka Nyerere aukosoa uchaguzi chipukizi, Madaraka Nyerere aukosoa uchaguzi chipukizi, huku umeme wa upepo kubadili Zanzibar kichocheo cha uchumi. Uchaguzi DRC Kongo moto wagombea waria rafu, huku washtakiwa wawili wadai kuteswa na polisi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa inayomuonesha Paul Makonda, lakini pia yupo Djigui Diarra na habari nyingine zikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na tukianza na habari ambayo inamhusu Paul Makonda, habari hii inasema Makonda sijakanyaga Kigamboni tangu nipigwe chini mwaka 2020. Makonda funguka, sijakanyaga Kigamboni tangu niweze kupigwa chini 2020 katika zile harakati za kuweza kugombania ubunge, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Sheria ya uchaguzi vyama vyaja juu, miswada yake imejaa matobo. Sheria ya uchaguzi vyama vyaja juu, miswada yake imejaa matobo. CCM yaomba utulivu yanajadilika katika ukurasa pili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuendelea kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika ikibaki wiki 84, asilimia viongozi hawajaanika utajiri wao katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Tabora United wajipange, huku habari nyingine inaandika Simba yahitaji alama 9 kuweza kufunga mwaka, na habari nyingine inaandika tuhuma za bilioni 8.9 kesi ya watumishi Dar es Salaam mbioni kuweza kutoa mahakama kuu, na TRC yatangaza safari za treni mikoa ya kaskazini, huku vurugu dosari za uchaguzi DRC Congo, waangalizi rasmi waanika kasoro. Katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha kwa ukubwa zaidi Paul Makonda, na habari hii inaandika Makonda tema nyongo mgao wa meme, Makonda tema nyongo mgao wa meme, awauliza maswali magumu watendaji wakuu wa TANESCO, awataka kuweza kujitathmini kwenye nafasi zao za utendaji, awakumbusha maumivu ya shauku yanayoibeba Rais Samia juu ya wananchi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maboresho ya bandari ya Dar es Salaam yavutia meli nyingi, huku Tanzania kunufaika katika mkutano wa kimataifa wa upangaji wa masafa ya mawasiliano. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT yataka maboresho zaidi miswada ya sheria ya uchaguzi. Ukurasa 4 ndiko ambako unapata undani wa taarifa hii. Waitara aitaka TANAPA kuweza kumaliza migogoro baina ya hifadhi na wananchi. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sina lingine katika gazeti hili la Mwanahabari naliweka kando. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya nyonge, ndivyo ambavyo wao huwa wakisema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya nyonge katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Nape na huyu ni waziri wa mawasiliano na hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa mbali namuona Paul Makonda. Habari hii inaandika Tanzania yapata mafanikio mikutano ya kimataifa upangaji wa masafa ya mawasiliano. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Machinga gazeti hili linaandika wanaharakati uchwara waingilia kati maafa Hanang', wanaharakati uchwara waingilia kati maafa ya Hanang', watumia baadhi ya vyombo vya habari kusambaza uongo juu ya misaada ambayo imeweza kutolewa na wadau mbalimbali. Ukweli ni kwamba hakuna msaada yoyote iliyotumika tofauti na lengo la kuweza kusaidia waathirika. Bado waathirika wanaendelea kuweza kusaidiwa kupata maeneo ya kuweka makazi yao kama walivyoahidiwa na Rais Samia. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodi ya wadhamini TANAPA yataka kasi katika miradi ya hifadhi ya taifa ya Nyerere. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda aonya makada wanaochokoa majimbo. Makonda aonya makada wanaochokoa majimbo. Ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndivyo ambavyo mara zote wao hupenda kujiita hivyo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha aliyekuwa ni rais mstaafu huyu Kikwete, na habari hii Inaandika Rais Samia amaliza kilio cha wafanyakazi wa urafiki, huku ACT yakosoa miswada mitatu ikijenga hoja, na Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.85. Uhifadhi huo unaendelea na unalenga kuweza kutatua changamoto zinazokwamisha sekta binafsi. Miradi ya DMMP awamu ya pili nayo kupewa fungu hilo. Katika kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda aliye na watendaji aishukia vikali TANESCO. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi wataalamu wa haki za jinai kuchunguza askari wake Dodoma, huku uzalishaji wa dawa nchini utasaidia upatikanaji wa dawa kwa wakati. Na kigogo Kongo yaingia siku ya pili ya uchaguzi wenye vurugu. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia abeba sekta ya utalii Tanzania yawa ya pili barani Afrika. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Paul Makonda, na habari hii inaandika Makonda awataka wateule wa Rais Samia kuweza kujitathmini, awataka TANESCO kutoa maelekezo ya kero ya mgao wa umeme waikiwa saiti badala ya ofisini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Awataka TANESCO kuweza kutoa maelekezo ya kero ya mgao wa umeme wakiwa saiti na badala si ofisini, huku Matinyi puuzeni upotoshaji unaofanyika katika mitandao ya kijamii kuhusu misaada ya Hanang', kongamano la wadau wa gesi asili lilivyoshindwa kufanyika Januari. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watoto wa vigogo wa UKWA ujumbe chipukizi taifa. Watoto wa vigogo wa UKWA ujumbe chipukizi taifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na katika meza ya magazeti leo hii kuna gazeti lingine, gazeti la Habari Leo ambalo hatujaweza kuliangazia katika siku hii ya leo. Na nikilika kando hili gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa ahimiza usimamizi makini katika miradi ya maendeleo. Majaliwa ahimiza usimamizi makini katika miradi ya maendeleo. Habari hii ipo katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaandika Matini puuzeni upotoshaji wa misaada ya Hanang' huku bandari ya Dar mambo mazuri. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.8. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TRC yaongeza safari mikoa ya kaskazini huku wapelekewa vitambulisho vya NIDA majumbani. Na habari nyingine naandika bilioni 352 za ECOP za faidishwa na wazawa. ACT yataja uboreshaji wa miswada ya sheria ya uchaguzi. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Linaandika gazeti la Habari Leo. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante kwa muda wako kuweza kuungana nasi katika hii nusu saa ya nguvu kuweza kusikiliza na kufuatilia yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Nikutakia siku mwema, lakini pia nikukaribishe kuweza kutazama vipindi vinavyoendelea hapa katika channel ya Sanga TV. Unayo nafasi ya kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko. Sauti ya hekima, sauti ya busara ndiyo ambayo iliweza kuhabarisha taarifa hizi kutoka katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Asante na naachia kipaza.